Assalamu alaikum, habari. Karibu katika channel yako pendwa uipendayo ya HopeIn. Subscribe channel yetu leo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata update za mafunzo yetu tofauti tofauti. Kama kawaida, tukiendelea katika klasi yetu ya kuangalia zile ribbons, katika ribbon leo tutaangalia tab ya mailing. Tayari hapo mailing tunafahamu kama ni barua. Katika tab ya mailing ndani yake mna grupu tofauti tofauti. Kuna grupu ya create, kuna start mail merge, kuna write and insert field na kuna preview result and finish. Tutaziangalia kwa haraka haraka nini maana yake na kuelezana taswira ama muono zaidi kuhusiana na hivi vitu. Kama kawaida, unapoandika barua ama unapoandika email unahitaji kuituma sehemu, kitu muhimu lazima kuwepo bahasha. Tayari hapo kama katika Microsoft Word wamejaribu kutengeneza kama mfumo wa bahasha. Kwa maana ukitaka kutengeneza mfumo wa bahasha ama bahasha yako kwa ajili ya kusend hiyo, kwa ajili ya barua yako, unakuja hapa katika mailing unakutana na kitu kinaitwa envelope. Envelope ni kama bahasha. Inawezekana unaweza kutuma kielektronic katika envelope ukaweza kutia delivery address ama na returning address. Unaweza kuweka address zako hapa katika kama tunavyofahamu katika hizi bahasha za kawaida unakuta jina la mpelekaji mbele ama na anayepelekewa nyuma. Ni kama hivyo wamerahisisha Microsoft Office. Kadhalika unaposendi barua yako ama dokumenti yako inahitajika iwe label tayari hapo, aidha pawepo address ya mhusika. Kwa maana hiyo unaweza ukalabel hapa kwa kuclick hapo kwenye create label ukaandika address na vitu kama hivyo. Vile vile katika mailing ama katika Microsoft Word kuna kitu tunakiita mail merge. Tayari hapo kikawaida, yani katika Microsoft Word imekurahisishia. Kwa mfano unahitaji kutuma barua ama kuandika barua kwa watu tofauti tofauti. Inawezekana barua ile ile, kwa mfano shuleni ama skuli, anataka kuandika barua ya kikao kuwapelekea wazee. Kwa maana barua inakuwa ile ile ni moja, isipokuwa address zinakuwa ni tofauti tofauti. Kwa maana hiyo Microsoft Word pia imekurahisisha wewe. Kuna kitu hichi kinaitwa mail merge. Una uwezo wa kuandika barua na ukaituma ama ukaituma kwa watu tofauti tofauti barua ile ile moja. Tayari hapo. Kwa maana hiyo pia inakuwezesha hapo, unaweza uka create letter ukatengeneza mail merge. Tutakuja tukaiangalia kwa upekee zaidi jinsi ya ku create mail merge na kutia data tayari hapo. Kwa maana hiyo lazima uwe katika ku create hizo mail merge, lazima uwe umetia orodha ya majina yako ama details zako za wale ambao unawatumia hiyo barua. Kwa tutakuja kuziangalia kwa undani zaidi nini maana mail merge, na tutaandika barua na tutaona mfano wake wa jinsi hivyo barua inavyokuwa. Kadhalika katika mail merge kuna ku write and insert field. Tukija kuongea kuhusiana na hiyo how to write mail merge, create your mail merge, tutaziona hizi field zitakuwa ziko active na tunaona jinsi gani zinavyofanya kazi. Kadhalika katika preview, hapa ndipo unapo preview hizo barua. Kwa mfano nimeandika barua yangu tayari zaidi ya moja kwa watu tofauti. Kwa maana hapa nitakuwa nazi preview moja moja, nikipeleka mbele nitaona barua namba 1, namba 2. Kisha kumaliza una finish na kuwa tayari umeshamaliza hicho kitu. Kwa maana hiyo tunaandaa klasi mahususi kwa ajili ya kuangalia hiyo mail merge peke yake, jinsi ya kuandika barua, jinsi ya kutia hizo field na jinsi ya kuzifinish na tayari kwa ajili ya kutumwa. Natumai umefaidika vya kutosha na klasi yetu ya leo. Tunakuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kupata maoni yako tofauti tofauti kuhusiana na klasi zetu. Asante sana kwa kutusikiliza.